Jamani, tuko pamoja? Unapoibiwa kitu, maana yake si hakipo, siku hizi kaenda nacho. Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema hivi, mwivi huja kwa ajili ya kuiba na kuchinja na kwa sasa hapa anasema hivi, watu hao au taifa limeibiwa. Jambo gumu sana, ni jambo gumu la kawaida, yaani ukilileta kwenye akili za kawaida. Kwanza namba moja, lina wameibiwaje na wapo watu hawa wapo, wanatembea, kuna makuhani, kuna wafalme, maisha yanaendelea, lakini asema hivi, watu hawa wameibiwa. Maajabu sana.
Mpige hapa mchungaji.
Yaani Mungu anapowatafuta kwenye rada za kimungu hawapo. Sasa ndio nakuleta ndio naongea nini? Wameibiwa nini? Nisikilize, naomba niangalie. Pale walipokusudiwa kuwepo hawapo. Narudia tena. Adam, sauti inasikika kwenye bustani ya Eden. Adam, Adam, uko wapi? Kumbe jamaa ametoka kwenye njia, kajificha. Na Mungu anashuka pale pale. Wana wa Israeli pale Mungu alipokusudia wawepo hawapo. Na kama hawapo, akazungumza matatizo na maonevu ambayo wale wanayepitia, ambayo shetani alivyowagandamiza na kuwafunga. Kanisa, Bwana asifiwe. Maajabu haya, taifa halipo. Tuishi kusema jambo moja, ulimwengu wa roho usilete mchezo nao, yaani usichukulie ni mambo ya kawaida ya kitoto. Ulimwengu wa roho, taifa linaibiwa. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Haya, ngoja na mimi nihakikishe, nataka leo nikuweke sawa. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 6, moja some pale haraka haraka.